Jambo la kwanza ni kwamba hii bajeti imejengwa kwenye msingi wa mpango wetu wa maendeleo wa pili ambao umeweka mkazo kwenye uchumi wa viwanda, wakati huo ukiwa na nia ya kufikia uchumi wa kati ifikapo 2025. Hilo ni la kwanza. Msingi wa pili niliofurahia hii bajeti ni kwamba imeendelea na ule dhana ya kuweka hela nyingi kwenye bajeti ya maendeleo. Kwa mfano ukiangalia bajeti, asilimia iliyowekwa kwenye bajeti ya maendeleo ni kama asilimia 37 nukta kadhaa, karibu ifike kwenye 38, ambapo ukiangalia huko miaka ya zamani bajeti ya maendeleo ilikuwa ni kati ya asilimia 8 mpaka 10 ya bajeti nzima. Kwa hiyo hiyo mwendelezo nimefurahishwa nao. Tumeona imeendelea kuweka misingi ya kuelekea kwenye uchumi wa viwanda. Kwa maana gani? Kwanza, imeweka hela nyingi kwenye miundombinu, kwa maana ya kwamba miundombinu ya nchi kavu, ya angani na baharini. Na ukishaweka miundombinu ya kutosha, unajikuta kwamba wakati huo unaweza kuwakaribisha. Ni kama umetoa motisha kwa wawekezaji kutoka nje na ndani kuja kuwekeza nchini kwako. Na hii hapo hapo vile vile utaona imeweka kipaumbele kwenye miundombinu mingine kama vile maji, kama vile umeme. Ukiwa na umeme wa uhakika, una vianzio tofauti tofauti, bei ya umeme ya kutoa umeme nayo inakuwa ni ndogo. Kwa tunaona kwa mfano kuna hela ambazo zimewekwa kwenye ile bwawa la Mwalimu la kuzalisha umeme, tunaona reli zinajengwa ya wakati, tunaona bandari zinajengwa, tunasikia meli zinajengwa kule Mwanza na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ni miundo mbinu ambayo ni muhimu kama unataka kuwa na uchumi wa viwanda. Na kama unataka kuwa na uchumi wa viwanda, ukishakuwa na miundo mbinu hiyo, hiyo yenyewe inatosha, inatoa motisha wa kutosha kwa wawekezaji, badala ya kuwapa labda misamaha ya kodi na kadhalika, ambapo ukiwapa misaada ya kodi ukiangalia vizuri unakuta kile ambacho nakileta na kile ambacho nakitoa, kwa sababu misamaha ya kodi inakuwa ni kidogo. Lakini cha nne, wakati ambapo unazungumza mambo ya uchumi wa viwanda, utakumbuka kwamba watu ndio walengwa wa maendeleo yote ya kijamii na kiuchumi. Mlengwa ni mtu, watu wa Tanzania. Lakini walengwa hao hao kwa wakati mwingine ndio kichocheo kikubwa cha haya maendeleo, wanakuwa kama ni input. Kwa hiyo lazima uangalie kama nguvu kazi utawasaidiaje ili wawe na afya njema, ili wawe na kisomo kizuri, ili wawe na stadi husika. Kwa mantikio sasa unaona kwamba suala la elimu limetiliwa mkazo. Lakini sio elimu tu, ni elimu ambayo imeboreka, ni elimu ambayo inazalisha stadi zile ambazo zinahitajika kwenye soko. Na sasa tunazungumza soko la viwanda. Soko la viwanda linahitaji stadi ambazo za kisayansi zaidi kama ile STEM, science, teknolojia, engineering na mathematics. Kwa hiyo umeona na serikali nayo imekwenda imejikita huko. Lakini wakati huo huo, hii hiyo nguvu kazi iweze kufanya kazi vizuri, licha ya kuwa na elimu na stadi husika, inahitaji afya. Lazima iwe na afya njema, na tunaona vile imeelekeza kwamba wataendelea kuhakikisha hospitali zinaendelea kujengwa. Sasa hivi tunakumbuka kwamba tunaona hospitali zinajengwa katika kila wilaya na kadhalika. Kwa hiyo katika maeneo haya sasa tunaona na bajeti imeweka huko.